Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika dondoo za Mlimani na msomaji wako ni mimi Mudharafa Mmonyoka. Na tukianza na dondoo za kitaifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa bodi ya Baraza la Viwanja vya Ndege kwa nchi za Afrika. Huu ukiwa ni mkutano wa 73 kwa baraza na mkutano wa pili kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyeji, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2007. Mkutano unatarajiwa kufanyika tarehe 24 hadi 30 mwezi Aprili 2025 huko jijini Arusha. Na tukielekea katika dondoo za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Urusi Vladimir Putin, yakiwa na dhima ya kumaliza vita dhidi ya Ukraine na Urusi. Hii ikiwa ni baada ya miaka mitatu kwa viongozi wa Marekani na Urusi kufanya mazungumzo tangia mwaka 2022. Na mazungumzo zaidi yanatarajia kufanyika kati ya viongozi hao kwa lengo la kumaliza vita hiyo. Na tukitamatisha katika dondoo za michezo, mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia Khalid bin Bandar Al Saud ameweka wazi kuwa katika mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini Saudi Arabia mwaka 2034 hayatoruhusu uwepo wa pombe yoyote ile. Hii ikiwa ni tamaduni kwa nchi ya Saudi Arabia, na ameeleza kuwa hakutokuwa na uuzaji wa pombe sehemu yoyote ile, kwani wao wanathamini uwepo wa watu lakini sio kuharibu tamaduni zao. Na huu ndio mwisho wa dondoo za habari kutoka hapa Mlimani TV. Muda wote ulikuwa nami Mudharafa Mmonyoka.